Bibi Wema ambao alikuwa ni mpenzi wako zamani.
Nilimtetea?
Ulimtetea kwa namna fulani kwa sababu kuna mtu ambao aliposti, alisambaza audio ambayo mwenyewe kukupendeza.
Yeah.
Yeah, kwa namna moja ile hali kwanza ya Wema kutajwa kwenye ile sakata tu kibinadamu, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza?
Kwa mtu ambaye unajuana naye karibu, sidhani kama unaweza kujisikia vizuri kabisa, umeona? Lakini unajisikia vibaya, lakini sio wote ambao tutakuwa tuna reaction ile ile, umeshaona, ya kuweza kuingia eti mitandaoni na kuanza kusema oh, mimi najisikia vibaya. Sidhani kama hicho ni kitu kinachoweza kumsaidia. Na kuna watu ambao waliongea baadhi ya vitu vichache vya kukashifu watu wengine kwamba ni kuna watu labda hajaenda kuwaona watu fulani na watu fulani, umeshaona. Kama mimi siwezi nikaanza kutoka nikasema eti kuna fulani na fulani na fulani nimeenda kuwaona, umeshaona, kwa sababu kama ndani kule alikuwepo Lulu Diva, umeshaona, she's my sister. Nataka kuniambia mimi sikwenda, umeshanipata? Ni baadhi ya vitu ambavyo yani havi make sense.
Ulienda kumuona wewe?
Umeshaona? Mimi yani nimefanya ninachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo siwezi nikasema nimefanya nini kwa sababu haitakuwa na mantiki ile ile ya kuweza kufanya kama umemsaidia mtu, lakini I was there kwa wale ambao wamenihitaji na kuweza kuwapa moral support. Yeah.
Umekuwa umeishi na Wema kwa muda mrefu sana, kiasi fulani. Ulishawahi kuona dalili zozote za hivyo vinavyozungumziwa?
Hiyo siwezi kulijibu. Sasa haya maswali mimi nitaruka, lakini sidhani kama naweza kuongelea chochote kuhusiana na hicho.